Israel itaangamizwa kabisa iwapo itafanya shambulizi lolote dhidi ya ardhi ya Iran. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya rais wa Iran Ibrahim Raisi, ambapo akiwa ziarani nchini Pakistani, rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi alitoa onyo akipendekeza kwamba mashambulizi yoyote zaidi ya Israel katika ardhi ya Iran yanaweza kusababisha Israel kutokomezwa kabisa. Wakati huu taifa la Iran limeiadhibu Israel, rais huyo alisema, akimaanisha mashambulizi ya hivi karibuni ya angani ambayo yalishuhudia makombora 350 yakirushwa kuelekea Israel, ingawa karibu makombora yote yalinaswa na Israel na muungano unaoongozwa na Marekani. Iwapo Israel itafanya kosa lingine na kushambulia ardhi ya Iran, hali itakuwa tofauti na hakuna uhakika kama kuna kitu kitasalia katika nchi hiyo ya Israel, aliongeza rais huyo wa Iran. Onyo hilo linafuatia mvutano wa hivi majuzi ulioangaziwa siku ya Ijumaa wakati milipuko iliposikika Isfahan katikati mwa Iran. Vyanzo vya habari vilihusisha shambulio hilo na Israel, ingawa Teheran ilipuuzilia ukali wa tukio hilo na kuashiria hakuna mipango ya haraka ya kulipiza kisasi. Israel inaaminika kulenga ulinzi wa anga kwa maeneo mawili ya nyuklia ya Iran. Tarehe 13 Aprili, Iran ilijibu shambulio linaloshukiwa kuwa la Israel dhidi ya ubalozi mdogo mjini Damascus ambalo lilimuua kamanda mkuu wa kikosi cha Guards na wafanyakazi kadhaa wa IRGC. Katika hotuba yake mjini Lahore nchini Pakistan, akilenga kurekebisha uhusiano kati ya Iran pamoja na Pakistan baada ya mapigano yanayoendelea mpakani, rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi pia alisisitiza kuendelea kuunga mkono Iran kwa Palestina na kuweka kama suala la heshima ya taifa. Rais huyo ambaye alianza ziara ya siku tatu nchini Pakistan Jumatatu alisisitiza dhamira yake ya kuongeza biashara kati ya mataifa hayo mawili hadi kufikia dola bilioni 10 kila mwaka. Hatimaye leo mapema asubuhi, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimethibitisha kuwa Rais Ibrahim Raisi aliuawa katika ajali hiyo ya helikopta siku ya Jumapili katika jimbo la kaskazini magharibi mwa Azerbaijan Mashariki. Msafara wake wote akiwemo waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian pamoja na gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati pia waliangamia katika ajali hiyo. Mkuu huyo wa nchi alikuwa amesafiri hadi eneo la mpakani baada ya kuungana na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev siku ya Jumamosi kuzindua bwawa. Rais alikuwa ameahidi kutembelea kila majimbo 30 ya Iran angalau mara moja kwa mwaka na mara kwa mara alisafiri kote nchini Iran. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani nchini Iran vinaripoti kwamba uchaguzi mpya wa urais utafanyika nchini Iran katika muda wa zaidi ya siku 50 zijazo. Na kwa wakati huu makamu wa rais wa rais Mohamed Mokhber atahudumu kama rais wa muda kwa sasa. Kutoka kwenye eneo la ajali, miili ya waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta nchini Iran inasafirishwa hadi Tabriz kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran.